Hello, mambo vipi? Kama kawa, this is Anna Snake right here na hii ni University Podcast. Pia usisahau kusubscribe kule YouTube na kufollow Instagram kama University Podcast kwa ajili ya kupata interview zote ambazo zinakuja. Sasa leo kuna University Podcast tupo na Mrs. Papy wa kwenye Siri kama tunamfahamu, Mama Kijacho ambaye ana mambo mengi sana. Yaani kama ungekuwa ni mpenzi wako, sidhani kama ungekuwa unamuweza kwa sababu ana malingo. Sasa tujue kama ni serious kweli ipo hadi kwenye real life ama vipi. Mrs. Papy, mambo?
Poa, mambo.
Safi, mzima?
Mzima.
Kama kawa.
Kama kawa.
Uko fresh?
Niko poa.
Hivi changamoto gani ambayo uliipata katika ile scene ambayo ya kuwa mjamzito?
Kwenye ile scene ya kuwa mjamzito sijapata changamoto yoyote kwa sababu tayari in real life nilishawahi kuwa na situation kama ile, lakini tofauti ni the way nilivyokuwa na behave kwenye series, kwenye real life ni tofauti.
Kwa hakuna changamoto ambayo uliipata?
Hamna changamoto yoyote.
Yale vitu ambavyo vinafanyika mule ndani tunavyoona mama mkwe hakuelewi vitu kama hivyo, na kuna maigizo mengi unafanya mule ndani, waga nikiangaliaga nasema ningekuwa ni mimi sidhani kama ningetoboa. Papy anapitia magumu sana.
Hamna, yani nini naweza nikasema kwamba scene yangu ilinihitaji mimi niwe vile. Ndio maana nikawa na behave kama vile, lakini sio kwamba yani ndio hivyo, yani hivyo nieleweni tu hivyo.
Kwa upo hivyo. Lakini mbona unaona kama una malingo hayo hata hivi live? Ama ni scene tu imekufanya wewe hivyo?
Maybe nimekuwa addicted.
Hivi Mrs. Papy, waga ukienda kwanza location ni vitu gani vingapi, yani vitu vitatu ambavyo unavizingatia kabla hujaenda location kwenda kushoot?
Kabla sijatoka nyumbani?
Kwenda labda maybe kwenda kushoot ama kwenda kukutana na watu ambao watakuwa mkashuti nao, labda kuna maongezi, vitu gani ambavyo unazingatia kabla hujatoka?
Kitu cha kwanza ambacho mimi nazingatia ni maombi, kwa sababu sijui mtu nayeenda kuonana naye, je, ni nani kama vile au mtu wa kawaida. Cha pili, kula.
Kula. Kwa hiyo huwezi kwenda kula ambako unaenda.
Inategemeana, kama simfahamu mtu siwezi nikaenda kula. Ila kama mtu namjua, naweza nikala nyumbani na kule nikala. Ni hivyo.
Mbona unakula hivyo?
Sana.
Mbona upo huonekani kama unakula kiasi hicho?
Watu ambao wako karibu na mimi ndo wanajua ni jinsi gani ninakula.
Kwa wewe tuseme unapenda sana kula kuliko kitu kingine.
Nahisi hiyo ndio inaweza ikawa starehe yangu ya kwanza ukiachana na kulala.
Kwa mimi nikajua ni mule mule tu. Kwa hata hivi vyo kawaida tu pia unapenda sana kulala.
Muda ambao na kwa sababu ya kazi zangu, kwa sababu kuna muda tunakesha mpaka asubuhi. Kwa hiyo muda mwingi ambao nakuwa niko free natumia kulala.
Okay.
Na kula, jumuisha kula.
Hivi mara ya kwanza nakumbuka nilikwenda kwenye video ya Jay Melody. Mule ni Jay mwenyewe alikucheki ama ni director mwenyewe aliona akakucheki, bana njoo tuje kushoot hii video, ama ni Jay mwenyewe alikutafuta, bana na kazi yangu nataka tuje kufanya?
Hapana. Ile video imeshutiwa na Kelly Film. Na Kelly Film ni mtu ambaye niko naye karibu. So yeye ndo aliyekuwa amenitafuta tukafanya video.
Kwa so Jay Melody mwenyewe?
No. Sijawahi kuwa tena ukaribu naye.
Kwenye video ya Stamina?
Kwenye video ya Stamina nilichekiwa na rafiki yangu mwingine pia anaitwa Chichi Martin pamoja na director marehemu Almandro. Yes.
Kwa hakuwa pia Stamina mwenyewe?
Yes, hakuwa Stamina mwenyewe.
Kuna wakati kulitokea kuna issue, ulitoka kashuti na Bwana Simba Dangote huyo. Wezombie haujui, lakini hatukuona kazi ile na hatukujua ni kazi gani. Tutaka tujue ilikuwa ni kazi gani na kwa nini hadi sasa hatujaona hiyo kazi ukiwa umeshuti na Simba bwana Zombie haujui.
Nimeshuti naye, ila sema mpaka ujue kama ni mimi ni ngumu sana, kwa sababu mimi nikiwa kwenye makeup na nikiwa sina makeup ni watu wawili tofauti.
Kwa hiyo ilikuwa ni kuna nyimbo gani?
Ni ile ya shule ilishuti, lakini kipande kimoja, kwa sababu ile nyimbo ilishutiwa almost kama siku 2 au 3. Kwa Kwa hiyo nilishuti siku ya kwanza, siku zinazofuatia zote nilikuwa niko busy na project zingine, kwa hiyo sikuweza kumalizia video, so ikabidi wamtafute mtu mwingine.
Kwa hiyo mule ndani upo kwenye shushu shushu shushu.
Nipo, ukinitafuta, ukichunguza chunguza, ukinini, ukifukua fukua utanikuta.
Mimi nikajua kazi ya kutoka ba.
Hamna, ipo, as I said before. Nilikuwa nina project zingine, kwa hiyo sikuweza kuappear tena mara pili. So ikabidi wamtafute mtu mwingine wa kunireplace kumweka pale. Though kuna kipengele changu ambacho nilishuti walikikata kimoja, I think ndo alikiweka.
Kwa kuna kimoja ambacho kipo muonekana mule ndani. Kweli?
Sijui, ndo nimekwambia kanini. Kachambue chambue, kafukue fukue utaniona.
Sawa, sasa hivi kuna watu zamani walikuwa wanafikiri hii game ya Vixen kwamba mtu mpaka awe Vixen lazima labda atumike labda katika labda yani mpaka aingie katika video labda atumike na msanii ama director. Sasa kwa sasa hivi ipo vipi? Hiyo issue ipo kweli ama ilikuwa tu ni watu wanazungumza?
Kwa mimi siwezi kujua kwa sababu kila mtu na msimamo wake. Jinsi unavyojiweka ndo jinsi kila mtu anavyokuchukulia. Sababu huwezi ukawa umejiweka mtu serious afu mtu akakuchukulia masiara. Kwa mimi sijui, kwa upande wangu mimi sijaona hicho kitu.
Hujawahi kukutana nacho?
Si nani mam nani kaka.
Hujawahi
Mimi sijawahi kukutana nacho, nahisi ndio hivyo, mimi hawajawahi kunijia kinamna hii.
kukutana nacho? Kwa hiyo anakuja tu kawaida.
Watu ninaokutana nao mimi wanakuja kawaida kwa sababu mtu ananicheki, hey, kuna kazi ya mtu fulani fulani, malipo kiasi fulani, are you okay?
Yeah.
I'm not okay. Okay, nitakuongezea. Okay, I'm okay. Au ndo nimeishia hapo. Tunaweza kufanya kazi, yes or no? Mimi sasa ndo naangalia, je, inanilipa? Kama inanilipa yes, kama hainilipi no. Hivyo.
Kwa hiyo unaambia nini ma vixen wenzako ambao labda wakikutana na hizo situation labda hujawahi kukutana nazo sasa? Mimi nataka uwe ndo uwe yani mshauri wao wenzako ambao wanatazama sasa hivi, ma vixen ambao labda kuna ambao wengine washawahi kufanyiwa hivyo ama wengine hawajawahi kukutana na hiyo situation kama wewe, ama wewe ushauri wako ni upi kwa ma vixen ambao wanatazama sasa hivi?
Hiyo swali ni gumu. Sababu huwezi ukamshauri mtu lifestyle yake. Mimi nachoweza kusema tu kila mtu aone kile ambacho ni sahihi kwake kufanya. Mi yani I can say no comment on that. Kila mtu ana maisha yake.
Kwa hiyo huna chochote hapo cha kuzungumza?
Siwezi kuzungumza chochote. Ya kwangu tu yananishinda nizungumzie ya watu.
Sasa hivi umekuwa mtu mkubwa sana na watu wengi wanakufahamu sana. Ni changamoto gani ambazo unazipata hadi unajutia kuwa star?
Wala hata sijuti.
Or fresh?
Ila tu kitu ambacho changamoto ninazozipata ni changamoto ndogo ndogo tu. Sababu kuna watu wengine hawaelewi kama ile ilikuwa ni acting, mtu anachukulia as a real life. Kwa hiyo yani ninazopata ni positive comments and negative comments. Na zote pia nazichukulia kwa usawa na nazifanyia kazi.
Kwa positive na negative hazikuzingui chochote comment. Hazikuteteleshi, labda tuseme tutoka katika comment positive tuje katika comment negative. Kama tunavyojua mashabiki waga wana maneno tofauti tofauti, hajawahi kukutetelesha kwa kitu chochote?
Kuteteleka nateteleka kwa sababu kuna comment huwa nakutana nazo. Mi nasoma comment. Yaani hata ziwe 3,000. Zote nazipitia. Nasoma nakutana nazo zile zenye negative na pia positives nazikutana nazo, lakini siwezi nikaanza tena kunini. Yaani unajua sasa hivi bwana watu wameshachanganyikiwa. Kama watu wakubwa tu wanaambiwa wajue kuigiza, mi nani? Kwa hiyo mi naona ninachokifanya mimi ni nasoma afu napotezea.
Unaacha.
Kwa sababu kiatu cha mwenzako hakiwezi kukutosha.
Hazikuteteleshi kwa chochote.
Kama mimi I don't fit there, then who you can fit? Wewe una fit? Okay, nenda, just go. Unajua kila mtu akiona mtu anaigiza no, hujui, lakini ukimchukua yule mtu umpeleke behind the cameras anatetemeka. Kwa hiyo me I don't care about that.
Wewe hujali chochote.
Huu mwaka ni wa kuforce, mbona tushasema. If I don't fit, I will fit later.
Noma sana. Hivi ni kitu gani kinakukera kwa waigizaji wa kibongo?
Waigizaji. Kunikera kuhusiana na waigizaji wa kibongo?
Yaani kitu gani ambacho kinakukera yani kutoka kwao, kwa waigizaji wa kibongo?
No comment. As I said before, mimi mwenyewe nahangaika na yangu nianze kukerwa na mambo ya watu mimi. Mimi na deal na yangu tu. Yaani wenyewe kama wanakera wengine sawa, ila kwa mimi hawanikeri.
Ya kwako. Chochote.
Kwa sababu sifuatilii mambo ya, ukiwa ufuatilii mambo ya watu obvious hawezi kukukera. Ila kama unafuatilia mambo ya watu lazima yakukere haswa.
Okay, sawa. Hivi tunajua sasa hivi mwanzo ulikuwa umeanza kufanya vixen, sasa hivi ni mwigizaji. Wapi ambako unaona ni kwako ni sahihi ama wapi ambako una enjoy kufanya kazi hapo kati ya vixen au mwigizaji?
Kusema ukweli na enjoy kufanya kazi yani kote kuwili, lakini my favorite ni kuwa mwigizaji toka nikiwa mdogo.
Kwa ilikuwa ni ndoto yako.
Na hii yes. Ingawa na enjoy kote, lakini the place where I am right now, hiyo ndo yani ndo iko kwenye moyo wangu, kichanja chanja hivi unaweza kukuta damu zinamwagika zinaandika kuigiza kuigiza.
Kwa hiyo unadhani kati ya kuigiza na uvixen kipi ambacho kimekupa ustaa mkubwa? Kipi ambacho unaona kwako ndo kimekupa ustaa?
Hapo yani naweza nikasema ni kuigiza, kwa sababu ukiniona kama hapa unavyoniona nyimbo nimefanya zaidi ya 10.
Na watu wakubwa.
Ndio, nimefanya na Baraka Da Prince, nimefanya na Kayumba, nimefanya na Jay Melody, nimefanya na Stamina. Though nyimbo ya Stamina pia ilinipeleka peleka nyimbo zote hizo. Kwa mfano mimi leo naweza nikasema nilifanya nyimbo ya Jay Melody. Mtu ananiuliza yule dada ni wewe? Si unaelewa? Hajajua ni kwa sababu ukiangalia nyimbo zangu nyingi watu walikuwa hawanijui kwa sababu ya makeup. Hii nimeshoot bila makeup. So nikikutana na mtu hivi live live sina makeup, ni hata nimevaa kijola nimechanganyikiwa, mtu tu anajua Mrs. Papy yule pale. Mtu anajua Tina yule pale ni kwa sababu sina makeup, nimeshoot na makeup. So I can say kitu ambacho mimi kimenifanya kidogo watu wanijue, sio kidogo watu wanijue, ni kwenye movie.
Kwa movie ndio kitu ambacho kimekupa ustaa mkubwa sana. Nacheka. Mrs. Papy, kuna wakati tulikuwa upo na ukaribu na ulikuwa na ukaribu na Lukamba sana na ni mwanao, na kama tunaonana hivi juzi kati hivi tuliona issue ya Lukamba ambayo ilimtokea. Ulipata nafasi ya kuongea na Lukamba na ulimshauri kitu gani kutokana na ile situation ambayo alikutana nayo katika wakati ule?
Ndiyo, Lukamba ni rafiki yangu. Na the time imetokea hiyo issue, kusema ukweli I didn't comment anything kwa wakati huo. Mimi nimekuja kuongea na Lukamba baada ya issue kuisha. Kwa sababu obvious hata ingekuwa mimi nimepata shida, nikiona yani watu mnakuja kuja ni kama mnani distract tu kichwa changu.
Yeah.
Yaani unaweza ukamwona kila mtu ni mnafiki. So siku comment chochote zaidi tu ya kumwambia asijibu wala asifuatilie chochote hivyo. Sikutaka kuingia deep sana.
Ulipata nafasi ya kukutana naye na ukakaa naye ama uliongea naye tu kwenye simu?
Alikuwa busy, mimi mwenyewe nilikuwa busy at that time. So tu I had to call him, nikaongea naye basi.
Na alikujibu nini?
Okay. Mimi na Lukamba tunaheshimiana as brothers and sisters. So yani nilichomwambia, yani in short tu alielewa na mimi akani, yani kwa sababu hivyo, yani nashindwa kuelezea.
Kwa alikuelewa tu.
Kwamba hivi hivi, yes.
Usifanye hivi bana, vumilia, yatapita.
I think ndio hivyo.
Kaja mliongea vingine.
Kuongea nini?
Kuna mambo mengi unajua. Leo ngoja mliongea vitu vingine labda vya maisha nini.
Maisha lazima tuongee personal, lakini hatuwezi kuweka in public. Watu wengine sio watu wa social media.
Kwa wewe kwako fresh kabisa.
Fresh nini sasa? Kuongea naye ama kutoweka nini private kuweka public au?
Nilikuwa tu nauliza katika kuongea naye.
Ila hayo kwa nini msingemuuliza mwenyewe Lukamba you coming to ask me jamani?
Sasa wewe si rafiki yake?
Lakini siruhusiwi kutoa vitu vyake ambavyo yeye kaviweka private, why me nivitoe in public?
Sasa hivi ukiwa mbali na Lukamba kitu gani unakimisi kutoka kwake?
Leo mmenijia na Lukamba.
Eh?
Eh? Rafiki yangu.
Ni rafiki yako.
Ninachokimisi kutoka kwa Lukamba?
Rafiki yako.
Ah, okay. Ni vituko tu tunavyokuwaga tunacheka basi.
Kwa anakufanyaga vituko.
Sio tu ananifanyaga vituko, yani the way tunavyokuwa tunaongea. Wewe jiheshimu.
Mnafanyana vituko.
Sio, yani kwa mfano mimi hapa unaweza ukaniambia labda kitu gani unamiss kwa rafiki yako, ni kwamba the way tunavyokuwa tunacheka, he is a good person, hivyo ana huruma, hivyo ndio hivyo.
Nitajie vitu vitatu kutoka kwake ambavyo unavikubali, yani mpaka akafanya uwe mwanao, uwe rafiki yako Lukamba.
Nini? Lukamba.
Vitu vitatu unavyovipenda kutoka kwake.
Ah, okay. Kwanza ni mtu mzuri as I said before, ingawa watu wanamuona amechanganyikiwa. Pia unaweza ukamfuata ukamueleza issue yako akaichukulia kwa uzito. Unaelewa, kwa sababu pia yeye ni mtu ambaye yuko muda mrefu kwenye game hivyo.
Yeah.
Na I think ni hivyo, vingine vingi vingi.
Basi hebu tuendelee hivyo vingine vingi vingi.
Vingi vingi ndo nimeishia hapo hapo. Basi tubadilisheni maswali. Mbona kama mnaniuliza sana kuhusu Lukamba?
Lukawi say, hey, yo, Tron.
Sawa, tuachane na mambo ya Lukamba. Naona unaanza kuyakataa kataa. Si ndio? Hutaki tena tuzunga. Tuishie hapo kuna Lukamba. Si rafiki yako? Haya. Sasa labda ukawa katika category, labda tuseme kuna kutolewa tunzo ya tamthilia ambazo ni nzuri, ambazo zinafanya vizuri kwa sasa. Ambako katika hizo tamthilia kuna Tobo Tobo, kuna Siri pamoja na Jua Kali. Tamthilia gani ambayo itakuwa ni ya kwanza hapo kuipa tunzo?
Kumekucha. Sikizeni, mi siwezi kutoa majibu hapo.
Kwa nini?
Seme tu no comment kwa sababu tamthilia zote zinafanya vizuri.
Sisi tunataka tu moja yani.
No comment.
Sawa, zote zinafanya, ndio maana nikakutajia zote zinafanya vizuri.
No comment kwa mimi hapo, no comment.
Kwa hata ile ambayo umeigiza wewe haipo.
Ndo nasema no comment kwa mimi kwa sababu hata zote haya hapo nimeshiriki. Kwa hiyo mnataka kuniambia nichague haya Tobo Tobo ama niseme Siri ama niseme Jua Kali. Zote zinafanya vizuri. Kama wangeniambia zote zipewe tuzo, zote zipewe tuzo.
Basi mi nahisi ushasema hapo ni Tobo Tobo. Sima umeweka ya kwanza hapo.
Sawa.
Ya kwanza ni Tobo Tobo hapo.
Sawa. Sawa, Tobo Tobo.
Tobo Tobo. Kasema Tobo Tobo jana.
Maana mnanikandia maswali haya kama unanikandia, yani maswali yako yana mitego fulani hivi nakwambia you will not get me.
Sawa Mrs. Papy. Kuna wakati unalalamika kwamba kuhusiana na namba zako kutolewa mara kwa mara, watu wanakutafuta watu mbalimbali, pengine ni kama hivyo nao wanataka kupata nafasi kama ambayo umeipata wewe. Sasa ni njia gani ambayo unaitumia, labda unataka kuitumia kwa ajili ya kuwasupport hao ambao wanakutafuta, ambao wanatamani kufika ambako umefika wewe na kufika malengo makubwa zaidi?
Kwa kweli mimi njia ya kuwasaidia ni njia moja, kwa sababu kuna zile fursa ambazo zimetolewa zile like auditions. Wangekuwa wanaenda kushiriki huko kwenye audition, kwa sababu mimi sio producer, mimi sio director, umeelewa? Kwa hiyo siwezi nikawasaidia chochote. Wanachotakiwa ni kwenda kwenye zile audition. Zile audition ndo kunakuwa kuna maproducer, kunakuwa na madirectors. Hata mimi mwenyewe pia nishai kwenda kwenye audition mbalimbali. Nimeshiriki sana auditions. So unavyokuwa unaenda kushiriki zile auditions, wakihitaji character, kwa sababu pale kuna kuwa tunaacha namba. Umeenda pale umefanya audition unaacha namba na jina. Kwa hiyo siku wameona wanahitaji character, wanarudi kwenye yale makaratasi ambayo watu walikuja kufanya audition, ndo hapo ambapo wanapick watu. Kwa hiyo ndo hilo mimi naweza nikawasaidia kupitia hilo, ila kusema mimi nimsaidie mtu afike nilipofika, yani ndo kwa njia hiyo, ila sio mimi nimsaidie aingie kwenye sanaa, nitakuwa namdanganya.
Kwamba wewe mwenyewe uliingia kwenye sanaa kupitia hiyo.
As I said before, sanaa sio kama nini, lazima kuna milima na mabonde uipitie. Mtu tu anaweza akakuona sasa hivi, kwa mfano kama mtu mimi anaweza akahisi labda tu nimeanza jana ndio hivyo shwa, lakini mtu hajui the history behind my back. Nimepitia changamoto gani katikati mpaka nimefika hapa. Kuna mambo mengi kutoka 2018 sasa hivi 2024 ndo nimekuja, watu kidogo wananijua.
Hebu jaribu kuona the rank pale ni miaka mingapi.
Miaka 6 upo kwenye game. Na enzi hizo umeanza kuigiza ulikuwa bado upo shule ama ulianza tu hivi ushafika mtaani?
Huko shuleni huko nilikuwaga naigizaga kwenye vikundi huko. Shuleni kwenye vikundi, na huko kulikuwa kuna vikundi vikundi, kwa hiyo nilikuwaga naenda kwenye vikundi vikundi huko tunaigiza igiza, ambapo hata movie zingine hata sikumbuki kama watu washai kuzitoaga. Watu tunaendaga huko. Basi nilivyoona hilo soko limekuwa gumu, ndo nikaanzaga kufanya Vixen.
Okay.
Nimefanya Vixen. The time nikasema mimi na sanaa basi, ndo the time ambayo mimi nikaingia kwenye uigizaji. Kwa hiyo nawashauri pia wasikate tamaa, waforce tu. Kama mtu una kipaji force mpaka dakika za mwisho.
Kwa ni kuforce tu.
Kipaji chako obvious ndo kinachokupeleka mjini, kwa sababu hata mimi sikuwahi kuigiza. Kwa hiyo the first time napewa scene niigize, walikuwa hawaniamini. Sasa si unajua mahangaiko niliotoka nayo kule, kwa mtu unakuwa una hasira. Kwa hiyo akikupa scene unabonda. Ndio hivyo.
Hivi ni kabla tujamaliza, ni kitu gani yani ushawahi katika hustling ambazo kaja kabla huja yaani katika hustle za uigizaji ushawahi kupitia hadi ukikumbuka leo waga kinakuumiza sana?
Vingi, ila ndo hivyo. Na kuna mtu ambaye ni mkubwa ashai kunifanyaga kitu, na sasa hivi kila akiniona I think aniangalie vizuri kwa sababu anaona aibu.
Unaona hivi
Ndio hivyo nasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Unaweza ukaforce. Mimi kokote nilikuwa na force. Mungu aliniandalia mwaka wangu ndo huu.
2024.
2024 huu mwaka wa kuforce, wewe ndo people will know you. Sasa hivi endelea kucheza cheza kwanza. Kwa hiyo wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Na ikifika wakati wa Mungu, yani hata huwezi kutumia nguvu, yani unaenda like unateleza kwenye utelezi kama wa mrenda vile.
Kwa sasa hivi unateleza sasa hivi.
Alhamdulillah tunaendelea kufunga kwa maombi.
Lakini hujaniambia yani changamoto ambayo ushawahi kukutana nayo, yani leo ukiikumbuka nataka uiongee hapa, hata mtu ambaye hata kule usipomjibu message anasema da kweli ni yake asinijibu.
Changamoto ni nyingi. Mi siachaki kujibu watu message, na wajibu wote wote. Mimi nimekwambia hadi comment zenyewe nasomaga hadi 2000 3000 najibu, sembuse mjibu mtu message. Mimi mtu siwezi kukujibu endapo umekuja na kauli za matusi, sikujibu. Yaani hapo ndo siwezi kukujibu. Ila mtu umekuja tu you are just talking good, wala sina shida na wewe na kujibu vizuri. Mtu ambaye simjibu ni mtu yule ambaye anakuja kuniattack kwa matusi ama kwa kejeli, siwezi kukujibu.
Da, kweli noma sana. Sawa, unamshauri nini ambaye anakutazama sasa hivi pale kupitia University Podcast ambaye ni kijana hustler?
Azidi tu kupambana, mapambano ndo lazima, kama nilivyosema mwanzo, force. Hata pasipo fosika wewe force ufike malengo yako hivyo.
Bana, tulikuwa na Mrs. Papy na umemsikia mambo mengi, japokuwa mambo mengine yametukataa bana kutujibu, lakini next time pia tutakutana naye, si yupo, tutamuuliza na atakuja kujichanganya. Hii ilikuwa ni University Podcast na mimi ni Designer Snake, lakini pia usisahau kutufollow na kusubscribe kule YouTube kama University Podcast. Itakuwa umetisha Kinyamwezi. Mimi nakwambia hivi, lazima upambane na uhaso kwa sababu kuna watu wengi ambao wanategemea kupitia wewe kufanikiwa kwako na mafanikio ya watu wengine. Tukutane next time. Bye bye.